Zuchu ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa, lakini wadau wanasema kwamba Zuchu anazidi kushuka kimuziki, na tunafahamu tu kwamba Zuchu ni msanii ambaye amechipukia, ni mpya kabisa, ni brandi mpya kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz, na Wasafi wote wameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanamkubali Zuchu kwa kile ambacho amekuwa akifanya. And of course tunafahamu mara ya kwanza wakati anatoka Diamond Platnumz aliweza kumfanyia makaribisho makubwa sana, na watu wote wakaona kile ambacho Zuchu anakuja kukifanya. Kiukweli alikuja kwa spidi kubwa sana, na hii ndio ambayo imekuwa ikizungumziwa na watu, wadau wa muziki wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, ikimaanisha kwamba anguko la Zuchu labda litakuwa kubwa sana kuliko hata anguko la Rich Mavoko. Hii imekuwa ina maana kubwa sana kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Zuchu, lakini pia imekuwa na tafsiri tofauti tofauti kwa wale ambao wamekuwa wanafuatilia muziki mzuri. Ifahamike tu kwamba Zuchu ni mmoja kati ya msanii wa kike ambaye kwa sasa amekuwa akizungumziwa katika namna moja ama nyingine, lakini kwa hiki ambacho kimeweza kutolewa, hizi ni evidence ambazo sasa wadau wa muziki wamekaa chini wakaangalia na wakasema kabisa ni wazi kwamba huenda Zuchu anaweza akapotea ghafla tu na asiweze kufikia yale malengo ambayo watu wengi wamekuwa wakiwa wanamtabiria. Sio kwa nia mbaya, hizi ni takwimu tu, ni kama vile takwimu zingine ambazo zimekuwa zikionyeshwa labda za Harmonize, za Rayvanny, za Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni takwimu tofauti tofauti ambazo zimezidi kuwa kubwa sana na watu wameendelea kufanya uchunguzi. Na kitu ambacho kinawafanya watu wengi wafanye uchunguzi ni kwamba Zuchu ni star na ni msanii ambaye amekuwa na peak kubwa sana, yani amekuwa kwa ghafla sana. Yani tukasema kwamba moja kati ya wasanii ambao wamepata slope ya kuweza kufanya mziki wao vizuri atakuwepo Zuchu, na hata Ibra wa Harmonize naye pia ni msanii ambaye amepata slope fulani hivi. Kuna wasanii ambao wamehaso sana kufikia nafasi, kufikia sehemu kubwa zaidi, kufikia malengo yao, unajua, kufikia hata mashabiki ambao wamekuwa wanawapenda, unajua, yani mtu kutengeneza fan base imekuwa ni ngumu sana. Sasa baadhi ya takwimu hizi ambazo zinaonyesha na wataalamu wa muziki wanasema kwamba zinaweza zikachangia kwa Zuchu kuweza kuanguka kimuziki, yani kudondoka kabisa na kushindwa kufuatiliwa na watu wengi. Na hapa wanachozungumzia sana ni kupoteza mashabiki, yani kwamba huenda Zuchu atapoteza mashabiki. Cha kwanza kabisa, Zuchu amekuwa akipewa support sana na Diamond Platnumz. Hilo ni la kwanza kubwa kabisa ambalo unapaswa kufahamu. Na Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana followers wengi sana kwenye Instagram yake, wakiwa anapata zaidi ya followers milioni 9.5, na hao ni followers wengi sana ambao amekuwa nao Diamond Platnumz, na hao wanachangia pata viewers wengi sana kwa Diamond Platnumz. Hiyo imekuwa tafsiri ambayo hao wataalamu wa muziki wanasema kwamba inaweza ikasababisha Zuchu akapotea, kwa sababu asilimia kubwa muziki wake unapushiwa na Diamond Platnumz. Anapotoa nyimbo mara nyingi Diamond Platnumz anaisupport na kuonyesha kwamba Zuchu atafika mbali zaidi, na hiyo inampa backup sana, na Zuchu anapata viewers wengi. Hata ukiingia kwenye YouTube anakuwa na viewers wengi sana, na sababu kubwa ni Diamond Platnumz. Sasa wataalamu wa mambo wakabaki hapo hapo na kusema kwamba ikiwa Zuchu atatoa nyimbo yeye kama yeye na kuweza labda kusapotiwa na mtu kama Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen na wasanii wengine wachanga, akiwepo yeye mwenyewe aweze kujisupport mwenyewe ili aweze kufikisha mziki wake, basi hata hao viewers milioni 1 ambao anajaribu kuwapata hatoweza kuwapata. Ifahamike tu kwamba nyimbo ya kwanza kabisa ya Zuchu ambayo inafahamika kama Wana ni moja kati ya nyimbo ambayo kwenye YouTube yake ni nyimbo ambayo ina viewers wengi kuliko nyingine, ina viewers milioni 3 na kuendelea. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo unaweza kupata backup kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, na tunafahamu kabisa kazi ya Diamond Platnumz waga ni kubwa sana. Fan base ambayo ameweza kuitengeneza ni kubwa mno, ambayo inamsababisha yeye kuweza kupata njia rahisi zaidi ya kupata hao viewers na kupata watu ambao wanaendelea kumfuatilia. Inapata sasa mwezi mmoja toka Zuchu aachie nyimbo yake ya Wana ambayo ndio inaongoza, ina viewers milioni 3.2, hicho cha kwanza. Na sababu kubwa ni kwa sababu amepata backup kutoka kwa Diamond Platnumz. So baada ya hapo Zuchu aliendelea kutoa nyimbo, akatoa nyimbo, akatoa nyimbo. Nyimbo ambayo inafuata ambayo imepata viewers wengi pia kutoka kwa hiyo ambayo nimekuambia ya Wana, ni nyimbo ambayo amefanya na Mbosso, na ni moja kati ya kitu ambacho watu pia wamekizungumza katika namna moja ama nyingine kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Kabla ya Mbosso kuna Kwaru. Kwaru ukifuatilia kwa umakini zaidi ni nyimbo ambayo pia imepata backup kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz. So hiki ndio kitu ambacho kinawafanya watu wengi waamini kabisa kwamba Zuchu atapotea haraka, kwa sababu asilimia kubwa anamtegemea Diamond Platnumz. Yaani bila Diamond Platnumz hatuna Zuchu. Hawa ni wataalamu wa muziki ambao wamekuwa wakizungumza. So ukiangalia kazi yake ya mwisho kabisa ya Zuchu ambayo ina viewers 604,000 na uchafu, ni kazi ambayo mpaka saizi ina viewers, ina siku tatu, lakini unaweza kaangalia jinsi ambavyo inatembea taratibu sana. Inaitwa Nisamee, video ambayo ameweza kuifanya, video nzuri sana, ameifanya director Kenny, video ambayo kiukweli ukitizama una enjoy, video kali quality, lakini pia script imeweza kutulia sana. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo ameweza kufanya kazi nzuri sana. Lakini ukiangalia sasa mapokezi yake yamekuwa tofauti na mapokezi ya Wana, mapokezi ya nyimbo ambayo ameimba na Mbosso, mapokezi ya Kwaru. Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo sasa mashabiki wanaendelea kumzoea, yani wanaanza kumuona Zuchu ni wa kawaida sana, wanaanza kumlinganisha Zuchu labda na msanii tu mdogo mdogo hivi, lakini Zuchu anabebwa na lebo ya WCB pia. Ukifuatilia lebo ya WCB ni lebo ambayo ni kubwa sana. Ukiangalia nyimbo ambazo mara nyingi wanakuwa wanaziachia wanafamilia wa WCB wanapeana support wao kwa wao. Utashangaa Mbosso kaposti, Rayvanny kaposti, Queen Darleen kaposti, Mama Diamond kaposti. Kwa ile familia nzima inakuwa inatoa support. Na ukiangalia pia kwenye platform zao za Instagram unakuta wana followers wengi, milioni 2, milioni 3, milioni 5. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo speed lazima inakuwa kubwa, kwa sababu mashabiki wengi pia wamehamia kwenye mitandao kama hiyo ya Instagram. So unapoposti Instagram, mtu inampeleka direct anaenda kutizama video ikiwa ya YouTube, na akitizama YouTube inamwongezea viewers na mnaona namba kubwa, lakini hamfahamu hii namba kubwa ya viewers imetoka wapi. Namba kubwa ya viewers imekuwa imetoka kwenye mkusanyiko wa familia ile ya WCB ambayo wanakuwa wamejaribu kushare huku na kule, na inaonekana wazi kabisa huyu ni msanii mkubwa. Na kama ambavyo tunafahamu kwa sasa wasanii wakubwa wamekuwa wakiangaliwa sana kwenye number of viewers. Msanii anapotoa nyimbo isipofika viewers milioni 1, watu wanaona kabisa huyu si lolote si chochote. So imekuwa inapiganiwa sana na wasanii tofauti tofauti kuweza kufikisha viewers milioni 1, lakini unapokuwa hujafikisha viewers milioni 1 ndani ya siku chache, watu wengi wanakuwa hawaoni thamani yako, wanaona kama haufanyi vizuri. As a result, Zuchu baada ya kufikisha milioni 1 ndani ya masaa machache tu, watu wakawa wamemchukulia kwa ukubwa sana na kuona Zuchu ni msanii ambaye anatisha sana, Zuchu ni msanii wa ajabu sana. So wadau wa muziki wanasema huenda atapotea kawaida mno, kwa sababu support ambayo anaitegemea kubwa ni kutoka kwa familia ya Diamond Platnumz, akiwepo Diamond Platnumz ambaye yeye mwenyewe ni meneja wake. Sasa hii inazidi kuonyesha kabisa kwamba mziki wa sasa unakuwa na mambo mengi sana, unahitaji vitu vingi sana ili uweze kufikia malengo yako. Ikiwa Zuchu angejaribu kuhaso mwenyewe na kujaribu kupambana hapa na pale, kukwepa mishare hapa na pale, kujaribu kuvuta huku nivute huku, kutoa nyimbo isiende, kufanya hivi mashabiki ili waweze kumkubali, huenda angejitengenezea fanbase yake. Lakini kwa asilimia kubwa sana fanbase ya Zuchu inamtegemea Diamond Platnumz, yani mashabiki wa Zuchu ndio mashabiki wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu atakapoamua labda kufanya kazi zake nyingine ye mwenyewe au asipate support kutoka kwa Diamond Platnumz, huenda akapotea kabisa na asifuatiliwe na watu wakamchukulia Zuchu wa kawaida sana. Yani Zuchu ambaye tunamuona saizi ni wa ajabu, watu watamuona wa kawaida sana. Na takwimu zinaonyesha hivyo kwa wataalamu wa muziki, wanasema kwamba Kwa sasa Zuchu anaonekana ni wa kawaida kwa sababu wanaangalia zile number of viewers ambazo zilikuwa zinapatikana mwanzo na kwa sasa zimekuwa hazipatikani. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi ni kwamba Zuchu watu wanaendelea kumzoea kwa sababu backup ambayo ameipata ni kubwa sana. Una maoni gani kutokana na hiki cha wataalamu wa muziki ambao wamekaa chini na kuona ni jinsi gani ambavyo anguko la Zuchu litakuwa? Na Zuchu tunamkubali, tunampenda na anafanya vizuri sana kiukweli, nyimbo zake ni nzuri sana na kiukweli tunaweza tukakazia hapo, Zuchu ana sauti hiko hakipingiki. Ukiangalia sauti yake, vocal na vitu kama hivyo, unaweza ukapata jibu halisi la msanii ambaye anapaswa kuwa kwenye lebo ya WCB. Lakini support ambayo hapa wanaizungumzia wadau wa muziki ambao wanaipata kutoka kwa Diamond Platnumz huenda ndo inamfanya awe sehemu aliyopo. Kwa hiyo wanachoshauri ni kwamba Zuchu asimame yeye kama yeye kabla ya kumtegemea Diamond Platnumz, ajitegemee yeye ili hata baadaye iwe rahisi kwake kuweza kutengeneza fan base yake. Hizi ni takwimu za wataalamu wa muziki. Ya kwako maoni unaweza ukadondosha hapo komenti zako mbili tatu tukaweza kushare na wewe kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikizungumziwa. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote.